Huku mimba za mapema zikiendelea kuongezeka miongoni mwa watoto wenye umri wa kati ya miaka 10 na 14, wazazi na walimu katika kaunti ya Migori wakishirikiana na shirika la Imarisha Dada wameanza mikakati ya kuelimisha na kuhamasisha jamii kuhusiana na madhila ya mimba za utotoni. Wakizungumza katika warsha ya uhamasishaji mjini Migori, wadau walikubaliana kwamba ukeketaji na mila potofu katika jamii huchangia mimba za mapema. Wakereketwa hao wanaamini kwamba ushauri nasaha kwa watoto wa kike na kiume utasaidia kumaliza uovu huo. Kaunti ya Migori ni mojawapo ya kaunti ambazo zimenakili idadi kubwa ya mimba za mapema.
We want to have interventions. We want to partner with people who are really interested in curbing the early marriages and the teenage pregnancy. Boys are the main perpetrators of this pregnancy. So when you talk about just girl child alone, then we are not really being realistic. We need the boys also to be roped in. They should be taught on what should be done, how they should take care of the girls, so they become better husbands later on in life.
We want to ask ourselves, where does this start? Before we see that girl pregnant, something somewhere went amiss. So we want to actually start engaging in conversation around trying to look at some of the drivers that are driving these girls to actually get the point where they become pregnant, and we'll be able to actually engage in conversations with these girls, engage in conversations with young men and boys, so that we can be able to see how we can be able to look for mitigations for these factors.